Mwenyekiti wa soko la Kawe Yusuf Abdalla ameomba manispaa ya Kinondoni ifanye uchunguzi wa makusanyo ya soko hilo kwa kuwa mapato yameshuka kwa kiasi kikubwa na kushindwa kulipa mishahara ya walinzi. Wamesema wafanyabiashara wamekuwa wakitoa fedha za malipo mbalimbali, lakini hawaelewi kwa nini malipo ya walinzi na umeme hayafanyiki kwa wakati.
Wao wanakusanya shilingi 500,000 na sisi tukasema tunao uwezo kukusanya milioni 1 tukakabidhi manispaa, wao wataki. Ndio tukawa tunapata mashaka hapa, kama nyinyi sisi kukusanya milioni 1 nyinyi hamtaki, mnakusanya 500,000 bado mna walinzi mnashindwa kuwalipa na mnasema pesa haitoshi. Kwani tukikusanya sisi tatizo linakuwa liko wapi? Na vinginevyo basi muangalie mahala ambapo hiyo pesa inavuja. Hawataki kuangalia mahala pesa ambapo inavuja. Lakini pia sisi kama viongozi tukaamua kufanya uchunguzi, tukagundua mahala ambapo pesa inavuja, tukawapelekea ushahidi manispaa.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, kwa kweli nailaumu manispaa kwa kutowatendea haki au wafanyakazi wa ulinzi kwa sababu kutowapa mshahara kwa wakati mwafaka. Na vile vile tunapenda manispaa iingie nao mkataba. Kwanza iingie mkataba na walinzi, iingie mkataba na wafagiaji.
Wito wangu na mimi napenda manispaa waje wakutane na wafanyabiashara, kwa sababu baba na mama akikutana pale mtoto ndo anaweza kuzungumza yake, lakini akikutana mtoto akazungumza kwa jirani hamna mwafaka. Kwa hiyo sisi tunajua manispaa ndio baba ndio mama katika soko hili. Sasa je, zile pesa zinaenda wapi?
KURASA ilimtafuta afisa biashara wilaya ya Kinondoni Bilusi ambaye hakutaka kurekodiwa na kusema anaelekea sokoni hapo kutatua changamoto hiyo sambamba na kumkamata mwenyekiti wa soko kwa kosa la kuhujumu uchumi.